Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amekutana na jeshi la polisi mkoani humo kujadili sababu za ucheleweshaji wa kesi za watuhumiwa wanaosababisha wanafunzi kuacha masomo kwa sababu ya kupata ujauzito. Pia mkuu huyo amesisitiza suala la uzuiaji wa magendo katika mpaka wa Tanzania na Zambia uliopo Tunduma. Kikao hicho kinakuja baada ya maagizo ya viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa walioyatoa siku za hivi karibuni.
Kesi 57 za mimba za watoto wa shule, 57 cases zimeletwa polisi hapa. Out of 57 cases from January, it's only 2 cases ndio zimepelekwa mahakamani. Na ripoti hii mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu anayo. Alizungumza, si mlimsikia? Katika hali ya kawaida Mheshimiwa Rais anatoa fedha, a lot of money, kujenga shule. Na tunapambana usiku na mchana shule zijengwe. Day in, day out. Leo hii wapuuzi wachache huko mtaani wanaona kwenye shule zetu watoto wa kike ndo catchment area ya kwenda kufanya ujinga wao. Wanawapa ujauzito, kesi zinakuja kwenu. Kila ukiangalia hapa, ukifungua tu upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea. Hatuwezi, we can't allow this. Na ndio maana nikasema niitane na makamanda wangu tuhamizane. Inawezekana kipindi cha nyuma tulikuwa tuko likizo. We need to wake up na kurudi kazini. From now on, operation moja nataka kuifanya, na nitamwambia RPC, sijamnongoneza. Wale watu ambao wako behind that curtain ambao wananipa information, nikamwambia ngoja tukaambie polisi, wakati wa RPC alikuwa hayupo amesafiri. Nikamwambia kipeleka tu taarifa huko zimefika. Tumeimba hapa tutatunza siri. Sasa kama hata raia wa kawaida huyu ambaye ananipa information, niambia ngoja tuwasiliane na wenzetu. Anasema okay, umeharibu. Hivi vyote jamani, kweli we deserve to be watu wa jeshi hili kweli? Mimi nimekuja leo niongee na nyinyi, sina furaha, I'm not happy at all. Tuelezane, likija likitokea nitakwambia nilikwambia. Kama tunafanya tuache, kama hatufanyi tuendelee kunyosha. Mimi nasema ya kwangu haya. Msaidieni kamanda wenu wa polisi. She's very good. She's very good. Ndio maana mpaka leo tunaye hapa. Sehemu zingine kazi inavyokwenda vibaya huwa anaondolewa mkubwa. Siendi kwa staili hiyo. Utamuondoa mkubwa, utamleta mkubwa mwingine, utamuondoa mkubwa, kumbe the rotten rats chini huku ndo kumevurugika. Basi mimi nitakwenda huko huko, tutarekebisha huko huko chini huko. Sikupenda kuyasema haya, lakini imenibidi nije niyaseme. Mheshimiwa Rais kasema, kazungumza. Mheshimiwa Waziri Mkuu kazungumza, na mimi nimezungumza hapa leo na nyie. Sisi ndio watekelezaji wa maelekezo yanayotoka huko juu. Ni lazima tutekeleze na tutimize wajibu wetu. Kikao changu leo sio kirefu, ni kifupi sana. Nina shida kubwa kubwa CID, idara ya upelelezi. Shida kubwa sana. Pana shida pale Tunduma. Haiwezekani. Njia panya ziko nyingi. Unasikia kamanda wangu? Njia panya ziko nyingi. Magendo yanapita, vitenge vinaingizwa Zambia, vinarudi vinapita humo humo. And people are seeing it, watu wanaona.
Haiwezekani mpaka idara zingine ndo zifanye kazi zikamate, sisi polisi tupo. Mpaka watu wa TAKUKURU, mpaka taarifa zitoke sehemu zingine ndio wanakuja kutusema hapa kuna kitu kimepita hiki, polisi ndio mwanze kuambiwa fukuzeni, wakati nyinyi mpo ndo kazi yenu. Kuna neno la U-turn, si mnalijua? Au mjalisikia? Ndio mnalisikia mara ya kwanza.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.